Mzazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.
Mzazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua. Mzazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Hapa tumekuja kutembelea hiki kituo, lakini pia tumeleta mchango kwa sababu kuna jengo la kupumzikia ndugu wa wale wenzetu ambao wanapitia mafunzo kwenye hili gereza letu la Ruanda. Sehemu ya kusubiri hawana. Kwa hiyo sasa kipindi kama hiki cha mvua ama hata kipindi cha jua wanapata changamoto kwa sababu inabidi wasimame tu nje, hamna sehemu ya kukaa. Lakini sasa wenzetu upande wa magereza wamefanya kazi nzuri, kwa hiyo sisi tumekuja kuchangia hapo. Wao wamefyatua tofali, lakini pia wameshalipandisha hilo jengo mpaka usawa wa lenta. Sasa hivi wanasubiri kupaua na kuezeka. Kwa sisi tumeleta mchango wa mabati kwa ajili ya kuezekea hilo jengo, lakini pia tumeleta misumari iliyokuwa inahitajika. Na nitoe wito kwa wadau waje kuchangia kwa sababu mahitaji ni makubwa kuliko ule mchango tuliouleta. Kwa ujumla wake ni kwamba wao wanahitaji vifaa ambavyo vinahitaji kukamilisha lile jengo, maana yake watahitaji simenti zaidi, wanahitaji pia marumaru kwa ajili ya kuweka pale chini. Kwa hiyo mahitaji bado ni makubwa, na pia wanahitaji mbao kwa ajili ya kupaua. Sasa ni waombe wanaoweza kutoa huo mchango ili kipindi hiki cha masika basi waweze kumaliza hilo jengo haraka, ili wenzetu waweze kupata sehemu ya kuwasubiri ndugu zao wanaopitia mafunzo hii sehemu.
Jeshi la Magereza mkoa wa Mbeya, labda mahitaji yenu haswa yalikuwa nini, na kuna changamoto zingine ambazo umezungumza zinazohusiana na jeshi la magereza mkoa wa Mbeya?
Ni kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Luhende Makwaia, mkuu wa magereza mkoa wa Mbeya. Kwa kweli tuna mahitaji makubwa katika maeneo mbalimbali kwa sababu miundombinu yetu mingi haijakamilika. Mfano, siku ya leo hapa tumekuwa kwenye zoezi la kupokea vifaa kwa ajili ya kukamilisha jengo la kupumzikia wageni wanaokuja kuwaona ndugu zao walioko hapa gerezani. Kwa hiyo mahitaji ni mengi, tunahitaji cement, tunahitaji misumari, tunahitaji mabati, tunahitaji pia mbao, marumaru na vifaa vingine vyote kwa kweli vinahitajika kwa ajili ya ujenzi. Kwa hiyo bado tunahitaji michango ya wadau kuweza kukamilisha jengo hilo, lakini pia yapo maeneo mengine ambayo kwa kweli bado tuna shughuli za ujenzi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na makazi ya maafisa na askari. Kimsingi makazi yetu hayatoshi. Kwa hiyo tunayo maeneo mengi kwa kweli ambayo tunahitaji misaada ya wadau mbalimbali kuweza kutusaidia. Gereza Ruanda hapa lina uwezo wa kuchukua jumla ya uhalifu 900, lakini mpaka sasa hivi ni zaidi ya 1400. Chunya haina gereza, kwa hiyo wahalifu wote wa Chunya kimsingi huwa wanaletwa hapa gereza Ruanda, na wakati mwingine inasababisha msongamano kwa sababu gereza linalazimika kubeba idadi ambayo haiwezi kutosheleza gereza hilo. Kwa hiyo sasa hivi tuna mpango wa kuweza kujenga gereza huko Chunya, na kuna mdau ambaye ameshapatikana, yeye ameshatutengenezea jengo ambalo limekamilika kwa ajili ya kupokelea wafungwa na askari ambao watafanya kazi ya kufyatua matofali kwa ajili ya maandalizi ya ujenzi huo. Lakini ujenzi huo kwa kweli unategemea sana msaada wa wadau.
Tumezungumzia swala la gereza la wanawake.
Ni gereza Kyela. Gereza Kyela kwa kweli huwa halina sehemu ya wanawake. Kwa hiyo wahalifu wanaopatikana Kyela huwa wanahifadhiwa Tukuyu. Lakini inapotokea sasa kwamba kesi zao zinatakiwa zisikilizwe Kyela, wanatakiwa kusafirishwa kwenda huko, na wakati mwingine usafiri unakuwa mgumu. Kwa hiyo unaweza kukuta watu na haki zao zinachelewa kupatikana kutokana na umbali wa kwenda kusikiliza kesi zao. Na kule tulishaanza ujenzi na tumefikia hatua ya kufunga rinta. Kwa hiyo kule napo pia tunamshukuru mkuu wa wilaya Kyela na wadau wengine wanaendelea kutoa msaada katika ujenzi huo. Lakini tunakaribisha pia wadau wengine watusaidie katika kukamilisha jengo hilo ili Kyela nayo iweze kujitegemea kwa hilo.